God, my name is Pastor Mungai. Welcome to TikTok and YouTube channel and God will bless you. Leo nakuja kufunza about fasting, na fasting watu wengi wameshindwa kufanya juu wengi huwa wanasema wataisha, lakini ukifast huwa unakuwa strong in spirit na unakuwa strong wa kubomoa misingi ambayo imewekwa ambayo imekuwa ngome for many years. Through experience, fasting for 7 days huwa inafungua milango. Hata maadui huwa wanatumia ushirikina mbele ya biashara yako, huwa unaweza kuwaweza through fasting. Na the time you are fasting, omba uwepo wa Mungu kuwe pale ndio uweze cooperate with God. Usianze without God. When you start with God fasting, you are going to make sure that all the things that utaomba utakuta zikisucceed. Watu wengi wanaomba bila kukaribisha uwepo wa Mungu na wanakuta kwamba they are failing to their plans or prayers or destinies. Wewe unayenitazama, nisikize sasa. Ukifunga for 7 days, through experience, misingi yote huwa inawekwa mbele yako huwa yanashindwa in the mighty name of Jesus, na unakuta unaenda level ingine ambayo ni ya kuinuka zaidi. Alafu kama kuna mapepo ilikuwa inaachwa na customer nyuma, unakuta customer akitoka panakuwa pameng'ara. And another thing is this, unakuta mara mingi pesa zote ukipewa kama zimekuwa zimeharibiwa kwa ulimwengu wa giza, ukizishika through after 7 days fasting, unakuta zote ziko salama na zimetakaswa na damu ya Yesu Kristo, even without praying that day, because ulikuwa umeomba through fasting. Another thing, unakuta wakati umemaliza fasting, watu wanataka kukusalimia without knowing the reason. Wakati umeweza kufunga, watu wengi wanakuja kukusalimia, ndio ile nyota yako ya kuinuka waipake uchafu. Na mara mingi wengi wanakusalimia inapaka uchafu, na wengine wanakusalimia inapasuka mara mbili, wanagawana baraka yako without you knowing. Ulimwengu wa kiroho una vitu mingi watu waelewi. Wewe unanitazama, when you fast, be very careful after 7 days ukimaliza, be very careful watu kuja kukusalimia kwa kazi yako, wanakuletea mkono wengi na mbeleni wako wanakuletea. Unastahili kujua ya kwamba wamejua nyota yako imeng'aa. Wewe unanitazama, have a nice day and God bless you. Usalimie kila mtu when you fast. Omba Mungu akupe wisdom. Thank you. God bless you.